Nakwambia mpigaji mwenyewe alikuwa Magu. Diarra yuko samaki pale kwenye ile picha ya samaki.
Bana mtazamaji wa News Update Media, tuko kwenye moja kati ya vijiwe vya kupata gahawa kidogo asubuhi ya hii leo. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa soka, hasa ni kuhusiana na mchezo siku ya hapo jana, Dar es Salaam Young Africans wakiichabanga Ken Gold mabao 6-1, lakini mjadala umekuwa ni mkubwa, wengi wakizungumza kuhusiana na goli la Ken Gold jinsi ambavyo lilipatikana, lakini wengine wakizungumza kuhusiana na ubora wa Yanga. Je, vipi kuhusiana na kocha mpya wa Yanga ambaye ametambulishwa? Lakini vipi kuhusu kocha mgeni ama kocha aliondoka Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Sead Ramovic? Mashabiki wa soka wako wengi kwelikweli hapa. Nianze na ndugu zangu hapa. Ndugu zangu wako hapa wa soka. Mzee wangu, shikamoo.
Unakubaliana kwanza na lile nani kwamba mpira ni kweli?
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe.
Umeona?
Nakubaliana na wewe.
Sasa unakuwaje wewe mwandishi wa habari alafu vitu kama hivi ufuatilii?
Sasa cha
Alafu unakuja unataka hapa kutukatalia.
kwanza nikikuuliza mzee wangu, mchezo wa jana, wewe mwananchi mnyama?
Mimi mwananchi, mnyama wa kabila gani?
Wewe mwananchi.
Wanyama hao hapa.
Wanasema ile Yanga kwa sasa ni kama gari ndo limewaka.
Ni timu bora. Ah, sio limewaka. Hili liliwaka siku nyingi. Ni timu bora. Kwa ligi ya nchi hii Yanga ni timu bora. Kuna timu nzuri lakini Yanga ni timu bora.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wanasema Ken Gold ni kama alikuwa mchekea mchekea hivi hawajajipata.
Kwenye kipi?
Ken Gold wabovu.
Nafikiri uliwasikia kabla mchezo wa jana, uliwasikia wanaongea. Walikuja wamejinadi kwamba tunaenda kufanyaje?
Ndio. Kuwafunga Yanga.
Kuwafunga Yanga. Lakini kwa ubora wa Yanga na yeye akasema sasa nataka nikuonyeshe. Nikuonyeshe mpira unavyochezwa.
Mpira unavyochezwa. Bana, unaweza ukazungumziaje swala la Sead Ramovic kuondoka Yanga kwa maana ya kwamba amenunuliwa na CR Belouizdad?
Hayo ni makubaliano ya kimkataba. Ni makubaliano ya kimkataba na haya yamekuwepo hata kwa wenzetu kule. Anapokuja nchini kwenu akaweka mkataba na nyinyi, na anajua nchi yenu bado ni changa kimaslahi. Anajua kabisa kuna timu zitataka vyovyote, anaweka mikataba kama hiyo kwamba endapo itatokea timu yenye maslahi mazuri, wewe tayari kuniachia.
Ndio.
Na ndio ninavyoona kilichofanyika Yanga.
Wananchi mmependezwa nalo ama kuna namna limewagusa?
Sasa bila kupende, ule ni mkataba, upendezwe usipendezwe, ule ni mkataba na mkataba unaujua, nafikiri ni wa kisheria.
Sawa.
Japo tulihitaji tubaki naye, lakini sasa mkataba ndio unamruhusu iwe hivyo.
Kwa hiyo yale maombi ya kumwombea mtani wako leo ile pointi moja angushe, upo nayo?
Hilo huwa mbona ni la kufikia tu. Hilo ni la kufikia, wala sio la kuuliza hilo.
Unamwona akiangusha mtani wako alama pale kwa Fountain.
Akuangusha hawezi kuangusha, ila naomba nataka aangushe.
Unataka aangushe.
Yeah.
Bana, shabiki mmoja huyo wa Mwananchi anakwambia anataka kuona mnyama akiangusha. Bana, niko na mashabiki, anasema kuna shabiki wa Simba hapa lakini ni kama hayuko tayari.
Mnyama huyu hapo mwingine tu mnyama ponda yangu.
Bana, shabiki wa Dodoma.
Hawapo Simba, hawapo.
Twende Mwananchi, twende Mwananchi, hakuna tatizo.
Simba hawajiamini.
Twende. Bana, shabiki mwingine huyu hapa na Mwananchi.
Hawa Simba si hawajiamini, wanaogopa kamera.
Bana, hongera cha kwanza kwa mabao 6. Unajua 6 ni mengi, wanasema ukitaka kujua 6 ni mengi, yageuze kuwa chapati.
Sita goli nyingi sana sita. Yani kwanza tunawaombea hawa jamaa zetu hawa wateleze mechi ya leo. Alafu ubingwa wakose, tuwapige mara 4 mfululizo. Hiyo ndio Young Africans bwana.
Kwa hiyo kwa ushindi wa jana ni taa ya kijani kwamba ubingwa unautaka.
Ubingwa ninauhitaji. Nauhitaji, nachukua makombe yote tena.
Sawa. Kuna jamaa mmoja nimefika hapa anasema lile bao la Ken Gold moja ni mabao 6 ya Yanga.
Kwa mawazo yake yeye. Lakini ni moja, sisi ni sita. Huwezi ukazinganisha goli moja kuwa sita, hapana. Mawazo yake ni goli sita yeye kwa mawazo yake. Lakini kwa mawazo ya Young Africans tumefunga goli sita kwa goli moja.
Ndio. Nikikuuliza lile bao alilofungwa Yanga pale ni uzembe wa goalkeeper ama ni ubora wa mpigaji?
Tumsifu ubora wa mchezaji. Ni uwezo wa mchezaji binafsi, kwa sababu ni wachezaji wachache wa kufikiria vile.
Ndio.
Kwa ukiangalia kwa ligi yetu toka ligi imeanza mpaka hapa ilipo, ni mchezaji mmoja tu amewahi kufanya hivyo, ndio jana. Kwa hiyo yule ni tumsifu mchezaji mwenyewe.
Wengine wanamlaumu Diarra kwamba alipaswa kupunch uende juu.
Ila anafungwa kwa kipa yoyote, anafungwa. Kipa yoyote kwa goli lilivyoenda. Kwa kipa yoyote hata kama ingelikuwa ni bora kiasi gani. Kipa ni yoyote anafungwa.
Hemu watambie majirani zako mnyama kwamba wewe umeshinda 6. Wao wana kazi leo pale Fountain.
Simba hana uwezo wa kufunga goli 6. Ina maana akijitahidi sana ni 1 2. Hiyo amejitahidi. Hawezi kwa sababu hawana mchezaji wa kufunga magoli yote hayo.
Wanasema wana ubao bwela.
Ni wa kwao? Hapana.
Mashabiki wa Mwananchi hao wakiendelea kujinasibu ya kwamba wao wanalijua boli haswa mara baada ya kushinda mabao 6 katika mchezo wa siku ya hapo jana. Bado tupo kwenye kijiwe hapa. Kuna shabiki mmoja wa alikuwa anazungumza. Huyu ni mmoja kati ya shabiki ambaye ndiye alianzisha kampeni ya kusema ya kwamba zile goli 6 ni sawa na goli moja la Ken Gold. Tumemfuata mpaka alipo. Sisi tunamfuata mpaka alipo. Bana, wewe ndio ulikuwa unasema kwamba zile goli 6 za Yanga ni sawa na goli moja la Ken Gold.
Sawa. Sawa. Kweli mimi jinsi nilivyoona lile goli, thamani yake ni kubwa sana ile goli moja. Limeweza kufuta zote zile goli 6. Kwa samani, kwa sababu umbali uliopigwa ni sawa mtu ametokea Magu, Diarra akiwa samaki pale.
Bwana.
Lakini ikawa goli. Na uzuri tajiri yetu ilikuwepo hapa ambaye anatoka mapikipiki hapa. Lile goli moja linaweza kachukua thamani ukapewa mkopo wa pikipiki 3 bure na usirejeshe hata marejesho.
Bwana.
Kwa hiyo nadhani hapa saizi mwandishi unapomaliza kunihoji, naondoka hapa na tajiri mwenye mapikipiki yale, nikapewe zile pikipiki kwa sababu ya zamani ile goli.
Lakini wananchi wanasema gari ndio limewaka.
Hapana. Katika kwa kwamba timu ile kwanza tukumbuke kwamba ina pointi 6 na ndio inavuta mkia. Hata zile 6 zilizofungwa kwa uzembe tu. Laiti kama usajili umesajili, lakini waliosajiliwa hakuingia kwenye mfumo wa kocha.
Wamesajili lakini
Kwa hiyo tuseme kwamba kama ingekuwa ndo Simba yetu ambayo tunaiamini sisi, wale jamaa wangekuwa hata 10.
naye.
10 ziliwastahili wapate goli 10. Lakini tuache hayo. Thamani ya ile goli moja limefuta zile 6.
Thamani ya goli moja?
Limefuta zile 6.
No.
Na ndio maana mpaka sasa hivi limewafanya hata nyie mzunguke mtaani kulizungumzia lile goli. Laiti kama wangekuwa wamefunga zile goli 6 tu wakaishia pale, hata nyie tusingeona.
Kwa sababu wanasema lile goli moja la Ken Gold, maoni yako nataka nisikie.
Yeah.
Ule mpira uliguswa na wachezaji wawili ama alianza akapiga moja kwa moja goli?
Akapiga moja kwa moja. Alipiga moja kwa moja.
Alipiga moja kwa moja.
Tena ilitokea, sijui ilitokea wapi, maana haijulikani. Tusikie tu kamba ilikuwa kwa Diarra kamba. Nakwambia mpigaji mwenyewe alikuwa Magu. Diarra yuko samaki pale kwenye ile picha ya samaki.
Vipi kuhusu vita ya ubingwa kati yako wewe na mtani wako?
Mimi na uhakika 100% Simba tutachukua ubingwa. Tayari umeshajichanganya, maana juzi tu kati tayari umeshafukuza kocha. Sasa kocha aliyekuja ni mpya, aje aanze mfumo wake, sisi tunaendelea kupiga raia. Leo utashuhudia saa 10 utaona mambo yatakayofanyika pale, ni mazuri.
Ndio.
Simba lazima tuchukue point.
Bana, shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Niko hapa katika kijiwe hiki gahawa asubuhi, kama ambavyo unajua utaratibu unaendelea ni kupata gahawa. Bana, kuna shabiki mmoja nimemuona, wao wanamuita Bigi. Yuko hapa. Mzee wangu mmoja anasema Bigi anaropokaga. Mzee wangu nasema tuje hapo, tuanzie hapa. Ngoja tuanzie kwa mzee wangu hapa. Mzee wangu anasema yeye analijua kulizungumza boli. Mzee wangu, cha kwanza shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Sijambo. Mwananchi mnyama.
Mimi mwananchi lia lia lia.
Mwananchi ile goli tuseme ya kwamba Yanga sasa mmeanza kujipata ama mmerudi kwenye kasi yenu.
Sisi kasi yetu iko pale pale. Yoyote anayekuja ni fainali. Huwa tuangalie ni nani ni nani, alete mtoto mdogo aje mkubwa, tunadunda tu.
Hivi mzee wangu, swala la kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Sidi Ramovic kuondoka Jangwani,
Sawa sawa.
inavyosemekana ni kwamba Belouizdad wameweka mzigo wa kutosha kuwazidi wananchi, sio? Hili limewagusa kwa kiasi gani hapo?
Unajua mpira ni pesa. Unapokuwa huna pesa huwezi kuendesha mpira.
Ndio.
Sasa wenzetu wana pesa. Sasa kama wameweka pesa nyingi, ni heri wamefanikisha hilo zoezi la kumchukua huyo kocha. Unakubaliana na mimi kwamba mpira ni nini?
Ni pesa.
Basi.
Kuna shabiki mmoja ananiambia Yanga mmeibiwa kocha.
Yale yalikuwa makubaliano. Unajua wenzetu, makocha wenzetu huwa wanakuwa na utaratibu wa kuweka nani mkataba na vipengele ambavyo vinamruhusu wakati wote anaweza kuondoka.
Ila kuhusu goli 6 jana, kuna mtu ameniambia kwamba wale Ken Gold wamechoka.
Wale si makrasha, walisema krasha sasa ndio makarasha, si ndio wameleta makarasha yao hayo.
Wanasema makarasha.
Sasa tufanyeje? Mabovu haiwezi kusaga mawe. Makrasha hayo haiwezi kusaga mawe ya Yanga.
Mimi nataka umzungumzie walau kwa uchache Prince Mpumelelo Dube. Kaweka jana chuma 3.
Mbili tu.
Mbili.
Mbili. Anakuja. Unajua mpira na wenyewe kuna siku nyingine unaamka vizuri, siku nyingine unaamka hali yako sio nzuri. Sasa huyu Prince tuna imani kwamba atakaa vizuri. Wakikuta kocha ambaye anajua namna ya kuchezesha wale viungo, yule kwa kweli ni wembe. Yule ni wembe kabisa.
Hizi 6 zitaendelea?
Akija amejirengesha inapigwa tu. Ukija umejirengesha unakung'utwa tu bwana.
Hakika kumechangamka kweli kweli siku ya leo. Wananchi wanakuambia akija inaitwa News Update Media.
Kanaitwaje aka kanani kenu?
Mwanza utaitizama YouTube.
Mbona humu simu sioni?
Utaitizama, ngoja tumalize tu nikuonyeshe.
Haya.
Bana, kumechangamka kweli kweli siku ya hii leo hapa katika kijiwe moja, mashabiki wanakuambia ushindi umestahili. Ushindi uko juu yao. Huyu hapa anaitwa
Nadhani unanijua.
wao wanakuita Bonge.
Bonge ya mwana Simba.
Bonge la mwana Simba. Tuanzie kwanza kwa mtani. Umemuona mtani wako ana balaa, moto umewaka.
Mtani anacheza na pacha wake.
Unasema
Na pacha wake, awala yake yule.
Ken Gold.
Awala yake yule. Awala yake. Sasa mtu anacheza, mtu anamtongoza awala yake, wewe unaumia nini? Sasa tuumie, ndio maana tunanenepa tu.
Ken Gold waliwazoa makarasha.
Wale ni ala yake. Sasa awala yake anacheza naye, walikuwa wanaungana. Niachie mimi nimfukuzie mwanaume. Niachie nimfukuzie mwanaume.
Wanasema gari limewaka.
Gari imechechemea. Unaona mechi ya Mwarabu? Mwarabu alifunga tu geti nyuma. Shughuli ikaisha, wakatoka. Walikimbilia wale wa Mzee Wasira. Viongozi wao wanapenda wali. Wali. Wanapenda wali sana. Hii ujumbe ufike. Viongozi wao wanapenda kula kula wali. Hata sisi Simba tukiwapikia pilau wanaacha ubingwa wa ligi. Sababu akili yao wanawaza wali.
Kwa hiyo
Unajua mpira sio maneno. Walivyomsajili Dube wakasema wanacheza fainali. Hata fainali yao ndio kumfunga wala yao. Goli 6. Sababu wanamfunga wala yao sio tuumie. Sababu malengo yao ilikuwa ni fainali. Kwa nini kocha anakimbizwa? Kwa nini wanafukuza kocha kila mwaka?
Wanasema kocha watu wameweka mzigo.
Hiyo nyumba na kunguni. Hiyo nyumba na kunguni, chunguza sasa.
Watu wameweka mzigo.
Nyumba na kunguni kaka. Haiwezekani. Ukiona wala anakimbia kitanda kina shida. Kitanda kina shida. Sababu chunguza kila mwaka kocha anakimbizwa. Walituambia fainali, sasa fainali yao kocha unaona hata pacha wao wakawapa Singida kocha.
Umeona uwezo wa kocha mpya huo wa Singida?
Kocha sasa kocha Mwiguru sasa wala yao. Unaona ile pata kwa Yanga B na Yanga S.
Kocha amefundisha timu kubwa.
Timu kocha kubwa Singida.
Unaangalia
Kocha kubwa Singida.
unaangalia mic ya
Kocha kubwa ni Singida. Mimi nashtuka she.
Timu kubwa, amefundisha timu kubwa barani Afrika.
Bana
USM Alger amepita, amepita Algeria kwa mafanikio.
hajui, hana kumbukumbu huyu.
Ila Simba kamuosha, Simba kamfunga huyo. Simba amemfunga.
Alikuwa hajasimama bado kwenye benchi.
Simba kamuosha. Sasa ukitaka tunasema hivi ni kama Guardiola anapofungwa na Arsenal unasema hajasimama.
Kwa hiyo ile alama moja hauogopi kwamba mtani wako ataikuta?
Alama moja hata Man City alishabeba kwa alama moja. Wanaidharau ila hatufikii. Sababu leo pressure yao wanatuambia sare.
Kuna jamaa mmoja amenong'oneza kwamba lile bao moja la Ken Gold ni sana mabao 6.
Muulize goli la Ateba siku ya Tabora. Uliona lile? Lile goli bora hadi wameliweka MBC wameliweka kwenye mkopo. Ukienda kwenye benki kuu unaikuta mkopo unachukua.
Kwa goli la Ateba.
Goli la Ateba acha.
Bana mimi kuna maneno.
Tunamuona kama Karim Benzema yule jamaa. Kila mechi chuma. Hawana namba 9 ako uchi Yanga.
Leo unatoka pale Manyara.
Pale Manyara anakula chuma 4, utaniambia. Kuna zawadi yako ya soda moja.
Chuma?
Chuma 4.
Chuma?
Sasa hatushindi goli nyingi, ni 4 tu.
Tutarudi hapa bibi.
Tutarudi, wewe njoo. Hata kesho au ukisema hivi kabla ya mechi wewe rudi tena. Saa 10 mechi. Au mechi saa 2.
Mechi saa 10.
Njoo hapa hapa. Kuna chupa yako moja kahawa.
Wananchi wamesema hivi pale kwa Fountain pale wana mpango kazi mzuri sana na nyinyi Simba.
Sasa hivi wananchi wameingia kwenye mwezi, wanasema tarehe 8. Tarehe 8 wameingia kwenye mwezi, wako period. Tunawaita wazee wa period.
Ila wanasema mnabebwa.
Kwamba marefa na nini kila kitu wanasema ubaya ubwela Simba mnafanya.
Kaka, goli la mkono. Goli la mkono tumemwona Maradona. Wenyewe goli la mkono alioni kaka. Yaani unamcheka nyani yuko uchi na kati wewe mwenyewe uko uchi. Goli la mkono si uliona? Hivi Kayoko yuko wapi kwanza? Unaona kama refari wao alikuwa anatembea na taulo mgongoni. Unaona ile hukumu aliyotoka NBC.
Mimi nataka uzungumzie walau kwa uchache ubora wa Simba yako.
Simba sasa hivi ninavyoiona ni kama Man City. Na nili Arsenal ya vijana. Arsenal ya vijana. Tano mtu amekula. Mimi mtani namwambia hivi siku yenyewe aje amepanua. Siko period. Aje amepanua. Chini Mpanzu, juu Kibu Dennis. Juu Bare, chini Cristiano Ronaldo. Shimoni Karim Benzema mzee Mzuzu. Ateba kanywa dongo, si unajua maana ya dongo ile.
Ndio.
Maana yake alione goli vizuri.
Bana, kuna hatari. Kuna taarifa nimeiona.
Hatari. Mtani
Kocha wako Fadlu, Kibu wanahitajika. Umeiona hii?
nimeiona lakini wala unajua kizuri cha juu za baba. Wewe unaona kabisa sisi tumemwambia mzee, ani Moka muongeza mkataba. Kamwambia mzee hapa unabaki. Tumeamua kupaki. Simba analeta kombe la shirikisho.
Simba izungumze vizuri, sijasikia.
Analeta kombe la shirikisho hapa.
Vipi kuhusu vita ya ubingwa kati yako wewe na mtani wako?
Mimi na uhakika 100% Simba tutachukua ubingwa. Tayari umeshajichanganya, maana juzi tu kati tayari umeshafukuza kocha. Sasa kocha aliyekuja ni mpya, aje aanze mfumo wake, sisi tunaendelea kupiga raia. Leo utashuhudia saa 10 utaona mambo yatakayofanyika pale ni mazuri. Simba lazima tuchukue point.
Bana, shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Niko hapa katika kijiwe hiki gahawa asubuhi, kama ambavyo unajua utaratibu unaendelea ni kupata gahawa. Bana, kuna shabiki mmoja nimemuona, wao wanamuita Bigi. Yuko hapa. Mzee wangu mmoja anasema Bigi anaropokaga. Mzee wangu nasema tuje hapo, tuanzie hapa. Ngoja tuanzie kwa mzee wangu hapa. Mzee wangu anasema yeye analijua kulizungumza goli. Mzee wangu cha kwanza, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Si jambo, mwananchi mnyama.
Mimi mwananchi lia lia lia.
Mwananchi ile goli tuseme ya kwamba Yanga sasa mmeanza kujipata ama mmerudi kwenye kasi yenu.
Sisi kasi yetu iko pale pale. Yoyote anayekuja ni fainali. Huwa tuangalie ni nani ni nani, alete mtoto mdogo aje mkubwa, tunadunda tu.
Hivi mzee wangu, swala la kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Sidi Ramovic kuondoka Jangwani,
Sawa sawa.
inavyosemekana ni kwamba Belouizdad wameweka mzigo wa kutosha kuwazidi wananchi, sio? Hili limewagusa kwa kiasi gani hapo?
Unajua mpira ni pesa. Unapokuwa huna pesa huwezi kuendesha mpira.
Ndio.
Sasa wenzetu wana pesa. Sasa kama wameweka pesa nyingi, ni heri wamefanikisha hilo zoezi la kumchukua huyo kocha. Unakubaliana na mimi kwamba mpira ni nini?
Ni pesa.
Basi.
Kuna shabiki mmoja ananiambia Yanga mmeibiwa kocha.
Yale yalikuwa makubaliano. Unajua wenzetu, makocha wenzetu huwa wanakuwa na utaratibu wa kuweka nani mkataba na vipengele ambavyo vinamruhusu wakati wote anaweza kuondoka.
Ila kuhusu goli 6 jana, kuna mtu ameniambia kwamba wale Ken Gold wamechoka.
Wale si makrasha, walisema krasha wa. Sasa ndio makarasha, si ndio wameleta makarasha yao hayo.
Wazee wa makarasha.
Sasa tufanyeje? Mabovu haiwezi kusaga mawe. Makrasha hayo haiwezi kusaga mawe ya Yanga.
Mimi nataka umzungumzie walau kwa uchache Prince Mpumelelo Dube. Kaweka jana chuma tatu.
Mbili tu.
Mbili.
Mbili. Anakuja. Unajua mpira na wenyewe kuna siku nyingine unaamka vizuri, siku nyingine unaamka hali yako sio nzuri. Sasa huyu Prince tuna imani kwamba atakaa vizuri. Wakikuta kocha ambaye anajua namna ya kuchezesha wale viungo, yule kwa kweli ni wembe. Yule ni wembe kabisa.
Hizi sita zitaendelea?
Akija amejirengesha inapigwa tu. Ukija umejirengesha unakung'utwa tu bwana.
Hakika kumechangamka kweli kweli siku ya leo. Wananchi wanakuambia akija inaitwa News Update Media Mwanza, utaitizama YouTube.
Kanaitwaje aka kanani kenu? Mbona humu sioni.
Utaitizama, ngoja tumalize nikuonyeshe.
Haya.
Bana, kumechangamka kweli kweli siku ya leo hapa katika kijiwe moja, mashabiki wanakuambia ushindi umestahili.
Ushindi uko juu yao. Huyu hapa anaitwa unaitwa?
Unanijua.
Wao wanakuita Bonge.
Bonge ya mwana Simba.
Bonge la mwana Simba. Tuanzie kwanza kwa mtani. Umemuona mtani wako ana balaa, moto umewaka.
Mtani anacheza na pacha wake.
Unasema?
Na pacha wake, hawala yake yule.
Ken Gold.
Hawala yake yule. Hawala yake. Sasa mtu anacheza, mtu anamtongoza hawala yake. Wewe unaumia nini? Sasa tuumie, ndio maana tunanenepa tu.
Ken Gold waliwazoa makarasha.
Wale ni hala yake. Sasa wala yake anacheza naye. Walikuwa wanaungana. Niachie mimi nimfukuzie mwanaume. Niachie nimfukuzie mwanaume.
Wanasema gari limewaka.
Gari imechechemea. Unaona mechi ya Mwarabu? Mwarabu alifunga tu geti nyuma. Shughuli ikaisha, wakatoka. Walikimbilia wale wa mzee wa Sila. Viongozi wao wanapenda wali. Wali. Wanapenda wali sana. Hii ujumbe ufike. Viongozi wao wanapenda kula kula wali. Hata sisi Simba tukiwapikia pilau wanaacha ubingwa wa ligi. Sababu akili yao wanawaza wali.
Kwa hiyo
Unajua mpira sio maneno. Walivyomsajili Dube wakasema wanacheza fainali. Hata fainali yao ndio kumfunga wala yao goli 6. Sasa sababu wanamfunga wala yao sisi tuumii. Sababu malengo yao ilikuwa ni fainali. Kwa nini kocha anakimbizwa? Kwa nini wanafukuza kocha kila mwaka?
Wanasema kocha watu wameweka mzigo.
Hiyo nyumba na kunguni. Hiyo nyumba na kunguni, chunguza sasa.
Watu wameweka mzigo.
Nyumba na kunguni kaka. Haiwezekani. Ukiona wala wanakimbia kitanda kina shida. Kitanda kina shida. Sababu chunguza kila mwaka kocha anakimbizwa. Walituambia fainali, sasa fainali yao kocha unaona hata pacha wao wakawapa Singida kocha.
Umeona uwezo wa kocha mpya huo wa Singida?
Kocha sasa kocha Mwiguru sasa wala yao. Unaona ile pata kwa Yanga B na Yanga S.
Kocha amefundisha timu kubwa.
Timu kocha kubwa Singida. Kocha kubwa Singida. Kocha kubwa ni Singida. Mimi nashtuka she.
Timu kubwa, amefundisha timu kubwa barani Afrika.
Bana
USM Alger amepita, amepita Algeria kwa mafanikio.
Ile Simba kamuosha, Simba kamfunga huyo. Simba amemfunga.
Alikuwa hajasimama bado kwa bench.
Simba kamuosha. Sasa ukitaka kusema hivi ni kama Guardiola anapofungwa na Arsenal unasema hajasimama.
Kwa hiyo ile alama moja hauogopi kwamba mtani wako ataikuta?
Alama moja hata Man City alishabeba kwa alama moja. Wanaidharau ila hatufikii. Sababu leo pressure yao wanatuambia sare.
Kuna jamaa mmoja amenong'oneza kwamba lile bao moja la Ken Gold ni sana mabao 6.
Muulize goli la Ateba siku ya Tabora. Uliona lile? Lile goli bora hadi wameliweka MBC wameliweka kwenye mkopo. Ukienda kwenye benki kuu unaikuta mkopo unachukua.
Kwa goli la Ateba.
Goli la Ateba acha.
Bana mimi kuna maneno.
Tunamwona kama Karim Benzema yule jamaa. Kila mechi chuma. Hawana namba 9 ako uchi Yanga.
Leo unatoka pale Manyara.
Pale Manyara anakula chuma 4, utaniambia. Kuna zawadi yako ya soda moja.
Chuma?
Chuma 4.
Chuma?
Sasa hatushindi goli nyingi, ni 4 tu.
Tutarudi hapa bibi.
Tutarudi wewe njoo. Hata kesho au ukisema hivi kabla ya mechi wewe rudi tena saa 10 mechi. Au mechi saa 2.
Mechi saa 10.
Njoo hapa hapa. Kuna chupa yako moja kahawa.
Wananchi wamesema hivi pale kwa Fountain pale wana mpango kazi mzuri sana na nyinyi Simba.
Sasa hivi wananchi wameingia kwenye mwezi, wanasema tarehe 8. Tarehe 8 wameingia kwenye mwezi, wako period. Tunawaita wazee wa period.
Ila wanasema mnabebwa kwamba marefa na nini kila kitu, wanasema ubaya ubwela Simba mnafanya.
Kaka, goli la mkono. Goli la mkono tumemwona Maradona. Wenyewe goli la mkono alioni kaka. Yaani unamcheka nyani yuko uchi na kati wewe mwenyewe uko uchi. Goli la mkono siliona. Hivi Kayoko yuko wapi kwanza? Unaona kama refari wao alikuwa anatembea na taulo mgongoni. Unaona ile hukumu aliyotoka MBC.
Mimi nataka uzungumzie walau kwa uchache ubora wa Simba yako.
Simba sasa hivi ninavyoiona ni kama Man City. Na nili Arsenal ya vijana. Arsenal ya vijana. Tano mtu amekula. Mimi mtani namwambia hivi siku yenyewe aje amepanua. Siko period, aje amepanua. Chini Mpanzu, juu Kibu Dennis, juu Bare, chini Cristiano Ronaldo. Shimoni Karim Benzema mzee Mzuzu. Ateba kanywa dongo, si unajua maana ya dongo ile?
Ndio.
Maana yake alione goli vizuri.
Bana, kuna hatari. Kuna taarifa nimeiona.
Hatari. Mtani
Kocha wako Fadlu, Kibu wanahitajika.
Umeiona hii?
Nimeiona lakini bana, unajua kizuri cha juu za baba. Wewe unaona kabisa sisi tumemwambia mzee, yaani Moka muongeza mkataba. Kamwambia mzee hapa hapa unabaki. Tumeamua kupaki. Simba analeta kombe la shirikisho.
Simba?
Analeta kombe la shirikisho hapa.
Izungumze vizuri. Sijasikia Simba kwamba anafanyaje?
Analeta kombe la shirikisho.
Wapi?
Hapa hapa.
Shirikisho.
Nasema hivi kombe la shirikisho. Tunakomba vyote. Ndio maana unaona mtani anafukuza kocha. Anafukuza kocha. Yaani wanafagia. Maana yake hiyo nyumba imeshabomoka. Kinachofuata ni kufukuza kina Chama, wale wazee wazee. Mimi nakwambia mwakani utamuona Chama pale.
Bana Bigi anakuambia kwamba cha kwanza Simba wanaleta kombe la shirikisho, lakini wanabeba vikombe vyote, lakini anasema sababu za makocha pia Yanga wanafukuza. Kama Simba atabeba kombe la shirikisho na vikombe vingine vyote, wewe utakuwa mtabiri wa kwanza.
Nasema hivi, nishatabiri Barcelona anamtoa Bayern Munich nusu finali na kabeba UEFA.
Na ikawa.
Na ikawa. Kwa hiyo hata Simba kuanzia ugenini anamalizia nyumbani. Kule mpe tu sare Simba, afu aje yule Mwarabu aje da. Mimi ninavyojua tutapewa South Africa. Kwa sababu kocha wa ASEC amekataa. Kocha wa ASEC, kwa nini makocha wa CAF wanalalamika? Wanasema tusipangwe na Simba. Kwa nini makocha wote wanalalamika? Kwa hiyo sasa hivi mimi ninavyoona hata wenyewe kule wanavyotuangalia kule huko, ukiangalia hata nchi za wenzetu hizi Wanasema kabisa Simba ni international, ni bora.
Ndio.
Hata kama kocha wa ASEC ulivyomsikia anakuambia Simba international. Kocha wa Zamalek amehojiwa akasema kocha Simba ni timu nyingine. Hebu kaka, hebu liangalieni hilo mzee.
Bana Bigi anakuambia kwamba Simba ni timu nyingine. Yupo mdau mwingine hapa pia anataka atoe mtazamo wako. Mwananchi mnyama.
Mwananchi halisi, mwananchi original, Mtanzania halisi, Frank Jackson Wiso, keyboard master.
Mwananchi original. Bana bwana Frankie keyboard wewe unagusa tu, unaachia.
Master nagusa. Anachia kinapiga kimaliza ukiondoka kinabaki kinajipiga chenyewe.
Wanasema German machine ameondoka ila gusa achia imebaki.
Imebaki pale pale. Kwanza nataka kumgusia rafiki yangu Bonge. Bonge ni sawa na puto. Ukilijaza upepo linapaa.
Bonge unasikia?
Ukilijaza upepo ndio linakuwa na kiburi. Ukilitoa upepo la halina kazi. Na sisi ndio tunajua pa kulijazia upepo ni wapi na pa kulitolea upepo ni wapi.
Sawa.
Ukweli ni kwamba unaposifia kikosi cha Simba umepandisha chati kikosi cha Yanga, kikosi cha wananchi. Ukisifia Ateba, ukimsifia Kibu Dennis, ukimsifia si nani nani, umepandisha kikosi cha Yanga, kwa sababu kikosi cha Yanga ndio kikosi halisi ambacho kinaijulia Simba. Na maana kama Simba ni bora, basi Yanga ni bora zaidi, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imemfanya Simba inavyotaka. Tunasikilizana? Na unaposema kwamba tumecheza na Hawara jana, angetakiwa kushtuka kwanza ni Bonge na kikosi chake na mashabiki wake. Kwa sababu gani? Yeye ndio mwali. Sasa tumepata Hawara, atakiwa yashtuke kwamba huyu jamaa kapata Hawara. Sisi mwali ni mtu wa kudumu, ni mke, ni silaha, kwa sababu ameingia mwenyewe kwenye 18.
Unatumia silaha nzito sana.
Kama Ken Gold ni Hawara, basi yeye ni mwali yetu, tushamtangaza ni mwali. Avumilie, atakiwa awe na hasira kwamba ameongezeka, tumepata Hawara. Hakuna mwanamke mwenye ndoa ambaye mume wake akipata Hawara akili yake inatulia. Atakiwa achanganyikiwe, ameingiliwa kwenye ndoa. Huu ni mwali wetu.
Unasema hivyo kwa sababu umemfunga back to back.
Na katika misimu miwili back to back, ndani ya misimu miwili nimefunga Ken Gold magoli 7. Yeye msimu mmoja goli 9. Alafu nimekutana mara 4, nimemgeuza mara 4. Hapo anakuja kupiga kelele kitu gani?
No.
Anaposema kwamba wachezaji wake wanajiuza, kizuri wanajiuza. Akumbuke huku dili zinazoendelea huku, tumeanza na kocha, anakuja Mzize, nani footballer huyo, anakuja Aziz Ki, wote hao wameshafanyaje? Dili zimeshafanyaje? Kwa hiyo anapoongelea kwamba kizuri kinajiuza, akumbuke kwamba anaitangazia Yanga ndio ya kwanza kuweza kutafanyaje? Kuuza. Hawa tumewazoea. Hawa ni wakwetu.
Sawa.
Hawa na shida. Hatuhitaji kutumia hasira sana. Ni tawi letu kwanza. Ni mtoto wetu.
Simba huyo?
Ni tawi letu. Huwezi kuipata Simba bila kuanzia Yanga. Hakuna kitu kama hicho katika ulimwengu wa soka.
Nyie ndio wakubwa.
Sisi ndio wakubwa. Na ni waasi tu kwa sababu ni kikundi kidogo cha wanayanga walioasi. Walioasi wakajitenga. Ukienda pale Kongo na kundi la waasi. Wale ni wana Kongo, lakini kikundi kilichoasi. Kwa hiyo unapotamka Simba ni kikundi fulani kilichoasi kutoka Yanga kikaunda kikundi kingine katoka Simba. Kwa hiyo bila Simba Bila Yanga hakuna Simba.
Umepiga spana nzito sana. Ila sasa mimi nataka uzungumzie ubora wa kikosi chako cha Yanga kwa sasa unavyoitizama Yanga yako hii mpya ambayo inakuja kuongozwa na kocha mwenye CV kubwa barani Afrika.
Ni nzito. Hatuhitaji nguvu kubwa sana ya kocha kwa sababu ya kikosi, uimara wa kikosi tulio nao. Hatuhitaji mbinu nyingi sana za kocha kwa sababu kikosi kimejitosheleza. Hata tusipokuwa na kocha akakabidhiwa Mzize kwamba panga kikosi, ingieni kati, ngoma inapigwa. Kikosi kimejaa, kikosi kimeshehena.
Imemshinda Gamondi.
Akijamshinda. Alichokiacha kimekutwa na German machine. Amekikuta pale, hata hajakibadilisha mfumo, bado kiko vile vile, kimeendelea kuperform. Amekuja huyu mechi ya jana kocha akakaa kwa mashabiki, mtu kapigwa 6, akikaa kwenye benchi itakuwaje?
Kuna mtu ameniambia hii gusa achia twende kwao itamkuta kila mtu.
Sio itamkuta kila mtu, ameshaathirika kila mtu, ameshaathirika. Tumeanzia kwa Mwali.
Amebaki Tabora. Amebaki Tabora.
Huyo ni kisasi. Ni kisasi kana kulipwa pale, kwa hiyo hana matatizo huyo. Tusiumizane vichwa.
Neno lake la mwisho amegusia kwamba Tabora kimebaki ni kisasi tu kuhusiana na mechi yao ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Bana, kumechangamka kweli kweli hapa siku ya hii leo, mashabiki wa soka wakianikiza kuhusiana na ushindi, lakini kuhusiana na timu zao, wengine wakijinasibu kuhusiana na Simba Sports Club, wengine wakijinasibu kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Wamegusia mengi, ushindi wa mabao 6 kwa siku ya hapo jana, kufukuzwa kwa kocha ama kuondoka kwa kocha wa Yanga kwa maana ya CR Belouizdad, kupanda dau zaidi juu ya Yanga na kuvunja mkataba. Uingizo ama kuingia kwa kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Yamezungumzwa mengi sana hapa siku ya leo asubuhi katika kijiwe hiki cha gahawa. Mimi ni Kusaga Ungura, nyuma ya kamera ni Dice TZD. Shukrani sana kwa kutizama. Hii ni News Update Media.